Yes, marafiki zangu, leo tena niko hapa, nilitaka kuzungumzia kidogo juu ya culture. Culture, my friend, culture. Don't forget our culture. La fois passée niliongeaka juu ya culture, lakini leo tena nilitaka tupartage si wote juu ya hiki kitu. Na siku ya leo sitazungumzia sana juu ya batu benye beko kwetu, ndazungumzia kushi batu benye tuko mu diaspora. We mwenye uko Londres sahii, we mwenye uko Belgique, we mwenye uko Inde, we mwenye uko China, we mwenye uko Canada, we mwenye uko Etats-Unis, we mwenye uko fasi yote ulimwenguni mzima, nataka unitege masikio unisikilize please na kusi ya unajua ya Bulaya tuko na kila kitu, haiko kusema lakini kama njoo mbinguni tunaeneza kila kitu, hapana. Tunalamkaka utajiuliza tena se leo ndakula nini, o leo ndavala nini, leo ndasomesha batoto namna gani? Ha, hakuna vile vyote vya kuwaza, lakini kuko tu kitu kienye kinatusumbua. Unakutana mumafamii kama sio bibi na bwana banakorogana, unakutana ni batoto. Batoto balishasumbua, batoto balisharibika, batoto abasikilikani tena, abasikiliki, abasikilizi bazazi. Batoto banaingia mumadroge, batoto banaingia mumabumbaraga, batoto banaingia mukila kitu kia buchafu, eh? Unajua, nikawaza kwanza, nikakutana ni kitu gani hiki kenye kiko kinafanya hivi mafamii. Nikakuya waza nikasema, e bwana, iko sani hiki kitu kenye tuna sabu culture ya kwetu, eh? Tulishapoteza culture ya kwetu, eh? Tunakuwaka saa moya tuko munyumba tunashindwa hata kufasiria kuonesha batoto hii njo culture yetu. Unakutana beko banapitisha mataa ya mingi kuma masomo, banaenda kuma masomo banabafundisha bingine, banabafundisha maculture ya huku, lakini unakutana bakirudia kunyumba, kamata na we hata kidogo, ikalisha batoto bambie, e bwana, tamuko mnasikia vile, lakini culture yetu ni hii, musisabu hii njo culture yetu, eh? Unasikia mzazi ya unakutana batoto banduku, we kwanza mzazi, par exemple mzazi uko munyumba, we peke kwanza unaanza onesha mtoto, eh? Ulishafika Bulaya unasahau na wewe kama bwana, niko na nguo ya culture yangu ni hii. Onesha kwanza mtoto kwetu tunavalaka hivi. Mtoto anaweza kuwa na idea ya kusema bwana, mimi naona kama mama yangu anavalaka hii, acha na mie nifuatilie hii, njoo culture ile ya we mama kumuingiza amo mtoto. Unakutana we mama ulishakuwa tu wako mzungu, ulishameza mzungu mkinywa, eh? Manake weye njoo mzungu, unashindwa tena bazungu wenye balizaliwaka hapa, ausemaki tena lugha yako, inakuwa tu ni lele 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 lele, batu mtoto anasikilia kule. Sangapi atajifunza na yeye lugha yake, eh? Eh? Kuwa wewe mnyumba, fundisha batoto yako maculture yenu, eh? Ambia batoto, fasiria. Unakutana wewe njo ule sasa mnyumba, kama ni kuwatch television uko pale ni papa ni manyimbo tu za haiko mubaya, mimi sikusema ni mubaya, tia hata nyimbo sa vile mie hapa nakwambia hapa unaniona mie najua manyimbo za mingi, lugha ya mingi. Unakutanaka niko mnyumba, unazania ni bupumbafu, nataka tu nisikilize manyimbo za kwetu, napiga mashi, napiga Kinyarwanda, napiga Kiganda, napiga Kizulu, napiga kikila, napiga niko nasikiliza. Unasikia na mtoto binaanza mwingiamo, unakutana sabe kwa nakusikia weye na yeye binamwingiamo. So bazazi, shauri yangu ni hii, tusitupe culture yetu. Tujikaze tushike culture yetu, batoto baige kushie, batufuate. Basi unakutanaka mtoto anatoka saa anaenda na wenzake, anasahau, anaingia mubile na njo vyenye anafata, lakini akirudia kunyumba, please muoneshe, mufundishe culture yenu ni hii. Eh bwana, si kwetu tunaheshimiaka bazazi hivi. Eh bwana, si kwetu hauwezi vala hata chapeau. Niulize, mtoto anaweza kuya nje na chapeau anaingia paka mnyumba, mimi namwambia hapana, kwetu hauwezi vala chapeau mnyumba, vala chapeau mbele ya bazazi, hapana. Ile yote ni culture, si vile?
Unakutana sasa mtoto anaweza kuya anapatia baba mkono hivi, wala mtu mkubwa atakuta mnyumba na ile yote ni culture. Si hauwezi kumpatia mtu mkubwa mkono. Ile yote ni ma culture. Unapaswa kuwa unafundisha mtoto, fundisha, mwambie vile, bwana, ukikuta mkubwa hapana kumpatia mkono, unangoja yeye mkubwa njoo anakupatia mkono. Ya, njoo yote ile nilikuwa nayo marafiki zangu. Ya, nafurahi sana. Ya, na nilikuwa nasahau kwanza kitu kimoya. Unakutana hizi siku tunaanza sema aseme, oh, hii masiku auchaguliaki tena mtoto kuoa, tulishakuwa mkizungu, hautamchagulia mtoto bwana, hautamchagulia mtoto bibi. Ndiyo, mimi najua huwezi mchagulia. Unaweza mupatia, unamupropose, ni vitu viwili, unamwambia bwana, wewe kama unataka kuoa mtu fulani atukukatazi, lakini mie choix yangu ni hii. Kama utafata ndakuonesha maconséquences ya huku na ndakuonesha vizuri vya huku. Si vile ye peke sasa atakia kuchagua. Ile yote ni culture, ni we mzazi unaweza kupanda amo mtoto. Kwa mfano akitaka kwenda kuoa vyenye weye au kupenda, anaweza fikiria se, lakini bazazi bangu walisemaka bwana, hii njo mzuri. Anaweza fata kupitia ile mashauri yenyewe unakuwaka uko unamwambia njo culture yetu ile. So njo yangu yote ile nilikuwa nayo marafiki zangu, nafurahi sana kupartager pamoja na nyie. Ya, niko partout sur les réseaux sociaux, ni follow ku Instagram ni Zoom Talk Show, pia page yangu ni Madeleine Kwema. Nitaka tu kuambia kama stay tuned. Thank you so much guys. Thank you a lot. I love you and bye. Ciao, peace.